Oye! Muganza oye! Chato oye! Dr. Kalemani oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mpango oye! Dr. Mwinyi wa Zanzibar oye! Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 oye!
Mkoa wa Geita umepata mgao wa bilioni 28.6 zimesambazwa wilaya zote kwa ajili ya elimu, maji, barabara pamoja na afya. Wilaya Chato, Mheshimiwa anajua, zimeletwa hapa wilaya hii bilioni 16 zimeingia wilaya Chato, amezileta Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan bilioni 16. Ni nyie tu weka kadiri ya vipaumbele vyenu. Kama maji peleka kwenye maji, afya peleka kwenye afya, elimu ongeza vyumba madarasa, na pesa nyingine inakuja kwenye maeneo hayo yote, na yatakuwa yameelekezwa kabisa. Hii jenga sekondari Ganza, hii jenga kituo cha afya Ganza, hii jenga barabara za vitongojini Ganza. Hiyo Mama Samia oye! Mama Samia oye! Juzi Mheshimiwa Rais ametangazia Watanzania kwamba tutanunua mitambo ya kuchimba visima kwenye maeneo yote. Faida mlionayo Chato leo, serikali imeanzisha teknolojia ya kutumia maji ya maziwa, mito, kama ambavyo tumetoa ziwa Victoria kupeleka Tabora na tunakwenda kupeleka Dodoma. Vile vile mto Rufiji, Ruvuma kule Mtwara inaletwa maji mjini, inakuja Lindi mpaka kwenye vijiji vyake, maji kutoka mto Ruvuma. Lakini pia ziwa Tanganyika tuna miradi mikubwa mitatu, mmoja uko Kigoma, mmoja Katavi, mmoja Rukwa, unapeleka maji makao makuu ya mkoa. Nyie mko hapa, maji yako hapa. Hizi bilioni 5.2 zilizoletwa wilaya Chato, meneja wa RUWASA Chato, eleza mji wa Mganza kama unahitaji maji kutoka hapo, ni gharama ipi itumike kuleta maji hapa na kusambaza kila nyumba. Taka watu waoge kwenye nyumba zao, kila mmoja aoge nyumbani. Hatuna sababu ya kukosa maji safi na salama. Nikiacha kuingiza bomba, unachukua unaleta kwenye eneo linaitwa la kutibu maji, unaua vijidudu, unapata maji safi na salama. Tunajenga mtandao wa mabomba na kuwafuata watu majumbani mwao, kila mmoja aoge usiku, mchana, alfajiri na kunywa wakati wote. Mipango ipo, pesa ipo. Hizi bilioni 5.2 kama kuna mradi umeandaliwa, lakini bado namwagiza injinia wa RUWASA wilaya Chato, fanyeni utafiti. Hii Chato iko kando kando ya ziwa Victoria. Kwa nini miji hii ikose maji safi na salama? Ni uzembe wa halmashauri, ni uzembe wa halmashauri. Nenda mfanye stadi ya kuchukua maji kwenye ziwa, leta ng'ambo. Haya maji tutayatibu, tunayapeleka akiwa safi na salama kwa wananchi. Pesa ipo. Wanamwagiza mkurugenzi wa halmashauri, najua ni mgeni, lakini apokee hiyo. Fanyeni utafiti huo, mtuambie wapi kunatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya kusambaza maji. Laza bomba moja refu linapita kando kando barabara inasambaza kwa wananchi maji hapa. Chato yote itamwagika maji matupu hii. Leo hii rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anajenga vituo vya afya vingine 270 na bado kuna pesa ambayo ameitangaza juzi itajenga vituo vingine zaidi, na tunapeleka vituo kila tarafa, lakini sio tarafa tu, kila eneo ambalo linaonekana lina umbali mkubwa na makao makuu ya wilaya, lakini kuna zahanati kadhaa, kituo cha afya hiki inakuwa ni mfano na lazima kiwe kimekamilika. Na vituo hivi baada ya kujenga kwa milioni 500 Zinaletwa tena milioni 250 za kujaza vifaa, zinaletwa milioni 250 nyingine za kujenga wodi mbili, wodi ya kina mama magonjwa mchanganyiko, wodi ya kina baba magonjwa mchanganyiko, watalala hapo hapo kituoni.